Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Watu wanane wamekamatwa katika zoezi la ukaguzi maalum eneo la mgodi wa dhahabu wa Mwime wilayani Kahama mkoani Shinyanga lililoanza tarehe 24 mwezi wa 7 hadi tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Lengo ni kufanya uhakiki wa mnyororo wa biashara ya madini kutoka kwenye maeneo ya mialo mpaka kwenye vituo vya masoko ya madini ili kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini sambamba na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya ujazaji wa fomu za uzalishaji, usafirishaji wa madini, pia kubaini mialo isiyo rasmi, yaani mialo mbulaja, kwa lengo la kuirasimisha. Akitoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari, afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Kahama Winifrida Mrema amesema mambo walioyabaini kwenye zoezi hilo, wamegundua baadhi ya wachimbaji wa madini kuwa sio waaminifu kwa kufanya biashara nje ya mfumo wa masoko yao. Pia wapo wachimbaji wanaonunua madini kwenye mialo na kugoma kutoa taarifa sahihi ili zijazwe kwenye fomu za mialo.
Na asubuhi ya leo nimewaita kuwapa taarifa fupi ya zoezi ambayo tulilifanya tarehe 24 mwezi wa 7 hadi tarehe 25 mwezi wa 7, zoezi la ukaguzi maalum katika eneo la Mwime, ambapo lengo lilikuwa ni kufanya uhakiki wa mnyororo wa biashara ya madini kutoka kwenye maeneo ya mialo mpaka kwenye vituo vyetu vya masoko ya madini ili kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini, kutoa elimu ya matumizi sahihi ya ujazaji wa fomu za uzalishaji, usafirishaji wa madini kwenda sokoni kutoka kwa wachimbaji na kutoka kwenye hiyo mialo, na pia kubaini mialo isiyo rasmi, mialo mbulaja inajulikana hivyo, kwa lengo ya kuirasimisha. Mambo yaliyobainika wakati wa ukaguzi ni kwamba tuligundua kwamba baadhi ya wachimbaji sio waaminifu, kwa maana kwamba wanafanya biashara nje ya mfumo wa masoko yetu. Pia wapo wachimbaji ambao wananunua madini kwenye mialo na wakiwa kwenye mialo wanagoma kutoa taarifa sahihi zijazo kwenye fomu zetu za mialo, kinyume na kifungu cha sheria ya madini namba 27C na miongozo ya uendeshaji wa masoko. Wapo wenye mialo ambao wanakuwa na mizani ambayo haijafanyiwa uhakiki na taasisi ya mamlaka ya vipimo ili kuhakikisha kwamba mizani hiyo inafanya vipimo vyake kwa usahihi. Na wapo wenye mialo ambao hawataki kuandika kumbukumbu za uzalishaji kwenye register buku tulizowapatia. Tumekuwa na mafanikio makubwa ya zoezi hili, ambapo mafanikio ambayo ni ya moja kwa moja yaliyoonekana ni kuongezeka kwa kiasi cha dhahabu kilichowasilishwa kwenye masoko yetu, hususan soko kuu la madini Kahama, kutoka kwenye vyanzo hivi vya mialo. Katika hizo siku mbili tumeweza kupelekea kukusanya kiasi cha dhahabu kilo 6.4, tofauti na miezi miwili ya nyuma, kwa maana mwezi wa 6 tulikusanya tu kilo 5.1 na mwezi wa 5 tulikusanya kilo 5.2. Kwa hiyo utaona hilo ongezeko la kilo 1.4 limefanyika baada ya kusimamia zoezi hili kwa siku mbili. Fanikio lingine, tumeweza kuwakamata washukiwa wanaoratibu hizi biashara nje ya masoko 8 ambao kwa sasa wako chini ya mamlaka za usalama, kwa maana ya polisi, chini ya usimamizi wa kikundi chetu kile cha kusimamia masuala ya utoroshaji Task Force, ambapo wanaendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinaenda kutupelekea kuwakamata watu zaidi wanaojihusisha na biashara hizi kinyume cha taratibu. Pia tulimbaini mfanyabiashara wa madini mwenye leseni kubwa ya dealer license namba 003 ya mwaka jana 2023-2024, ambayo alijihusisha na vitendo vya kupunguza purity ya madini ya dhahabu. Mfanyabiashara huyu tumemchukulia hatua mara moja kwa maana ya kuifuta leseni yake. Na wakati alipokamatwa mfanyabiashara huyu, alikuwa bahati mbaya sana Alitoa taarifa za kwamba kuna afisa wetu ambaye ni mkaguzi msaidizi wa madini alikuwa anashirikiana naye katika kufanya hivyo vitendo haramu vya kuchezesha purity, na afisa huyu tayari tumeshamsimamisha mkataba wake wa ajira mara moja. Faida nyingine pia tumeweza kukamata vipande kadhaa vya dhahabu vyenye ukubwa mbalimbali, lakini kwa jumla yake vina uzito wa gramu 45.35, na pia na fedha taslimu ambazo tuliziwakuta kwa hawa washukiwa wanaofanya biashara nje ya masoko shilingi milioni 3.57 ambazo zinazotumika kununua dhahabu nje ya utaratibu wa soko. Na sheria madini imeelekeza wazi wazi tunapokamata madini na kutokana na vitendo hivyo haramu vya ufanyaji wa biashara nje ya masoko tunatakiwa kutaifisha kwa manufaa ya nchi. Asante kwa swali hilo, ndugu mwandishi. Kukabiliana na changamoto ya hali ya utoroshaji katika mkoa wa kimadini wa Kahama, tulianza na kampeni nzito ndefu kabisa ya kutoa elimu kwa wadau wetu, kwa maana ya wachimbaji na wafanyabiashara wa madini, kuhusiana na taratibu za uchimbaji salama, kuhusiana na taratibu za biashara ya madini, kuhusiana na taratibu za mahusiano kwenye shughuli za kazi migodini. Na elimu hiyo ilitolewa katika maeneo ya Mwime, Tambarare, Nyikoboko, Nyamishega na Nyangalata. Sasa hiki ambacho tumekifanya juzi tarehe 24 na tarehe 25 ni mwendelezo sasa kwamba tumekwisha toa elimu, sasa tunaanza kufanya ukaguzi, na utaona kwamba matokeo yake ndio haya, kuongezeka kwa kiasi cha dhahabu ambacho kilirejista katika masoko yetu, na tunategemea wiki hii hali ikawa ikaboreka zaidi ya kiasi cha dhahabu ambacho kitafika kwenye masoko yetu. Nichukue fursa hii kutoa rai tu kwa wafanyabiashara wa madini, kwa wachimbaji wa madini kwamba ni kosa kabisa kufanya biashara, kufanya shughuli za madini bila kuzingatia sheria ya madini na kanuni zake, na ni wataarifu tu kwamba serikali iko macho na vyombo vyake vyote vinafuatilia biashara za madini hapa Kahama, na atakayebainika kukiuka taratibu hizi atachukuliwa hatua stahiki za kisheria.